Mama Monica alitoka ndani akiwa anachana nywele zake. Vipi mwanangu, mbona umenishtua moyo na hizo kreti zako za bia? Dawa zako zinafanya kazi vizuri. Nimetumiwa nauli tena. Ni hela nyingi sana. Nitakuwa nakosea kama sitazungumza ushuhuda wako. Kwa hiyo hizo kreti zote ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya nani unadhani? Au unahisi nimemletea Khalidi jamaa kununa masaa 24? Sipendi umseme mwanangu, najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana. Hata kama ni jeuri, lakini alikaa kwenye tumbo langu. Basi nyie bwana, tulikaa tukaanza kunywa na Mama Monica. Ni wakati wa wewe kuomba picha yake. Ukiendelea kukaa kimya atakuona tapeli. Mama Monica alinishauri. Mimi mwenyewe huwa namtumia picha za uongo. Sioni haja ya kuomba ya kwake, lakini kwa kuwa napenda pesa zake nitamuomba. Pindi atakapokutumia nilete hapa, tumfunge kabisa. Hata ikitokea ameoa, atakuwa anakutumia nauli tu mpaka uzeeni. Ngoja nimuombe anitumie sasa hivi. Kila kitu kifanyike. Nilifanya haraka za kuomba picha. Khalidi alikuwa chap sana. Yaani alikuwa amini kabisa kama ningeomba picha zake. Ziliingia picha tatu hivi. Mimi huyu tena nilikuwa na shauku ya kuziona sababu sijai kumuona kabisa. Mapigo ya moyo wangu yalistuka baada ya kumuona Khalidi akiwa kavaa mavazi ya kijeda. Alikuwa kafanana kabisa na Khalidi wa Mama Monica. Vipi, ametuma picha? Mama Monica aliuliza. Kasema atanitumia jioni. Nilijiongelesha pale nikajichekesha. Huenda ndio anataka uende. So unajua wanaume wengi so watu wa kuamini amini sana. Atajijua mwenyewe. Vipi, Khalidi wako anafanya kazi wapi? Yupo Arusha. Vipi, unataka na yeye mtapeli? Wallahi ukimfanyia hivyo utatembea uchi maisha yako yote. Nilivurugika, sikuwa sawa kabisa baada ya kusikia kijana wake yupo Arusha. Na hii picha nilotumiwa niliamini atakuwa ni yeye, nilitaka kujihakikishia ili. Oi, nimesahau kufunga mlango. Endelea kunywa, nitarudi. Muda sio mrefu, nilijiongelesha kisha nikaondoka huku nakimbia. Nilimsikia Mama Monica akiacha kicheko tu. Sikutaka kumjali sana, nilienda moja kwa moja dukani kwa Mangi. Jamani, hivi huyu ndio yule Khalidi mtoto wa Mama Monica au duniani watu wawili wawili? Niliuliza huku nikihisi tumbo linanivuruga. Huyu ni Khalidi mwenyewe mtoto wa Mama Monica. Picha zake umetoa wapi? Mambo ya mtandaoni bana. Nilikuwa napita picha zangu huko nikaona picha zake. Vipi, nikupe namba yake uombe hata hela ya maji? Nipe bana. Nilijiongelesha kwa lengo la kuzugisha zugisha tu mambo yakae sawa. Bado sikuwa nikiamini kama Khalidi ni wa Mama Monica. Ndo huyu. Nilijiongelesha. Mangi hana choyo bana. Alinitajia namba yake. Nilistuka baada ya namba nilizoziandika zikaleta jina lake. Asante kaka Mangi, nilishukuru kisha nikaondoka huku nakimbia. Nilipofika getoni kwangu niliangua kilio balaa. Yaani Khalidi ni mjida, alafu Khalidi ni mtoto wa Mama Monica. Nililia sana. Sikuwa na maelekezo tena ya kumwambia Khalidi wala sikutaka kuzima simu yangu. Niliacha ikae inaita yenyewe na alipotuma ujumbe nilikuwa nafuta. Sikutaka kabisa mazoea ya kwenda kwa Mama Monica. Ikitokea nimemwona kwa mbali nilikuwa najificha. Haikuwa lengo langu kumtapeli Khalidi wa Mama Monica. Nilijilaumu kwa nini hata sikumuomba picha yake mapema. Yote haya yasingetokea. Mie kuhusu swala la malengo naye sikuwa nalo hata kidogo. Ndio maana sikutaka hata kumuomba picha yake awali. Kama utani hivi, lakini Khalidi aliacha kunifuatilia, maana sikuwa napokea simu yake wala kujibu meseji zake. Majuto yalikuwa ni ya muda mfupi, nilisahau kuhusu hili swala. Hata Mama Monica sikuwa namkimbia tena. Nilimdanganya tu kwa sasa hivi nipo kwenye mahusiano mengine. Asubuhi moja nikiwa nimejilaza zangu ndani, nilisikia mlango unagongwa. Mie sio mtu wa wageni, moja kwa moja nilijua tu ni mwenye nyumba. Sikutaka hata kusumbuana naye na maswali mengi. Nilibeba kalaki kangu na nusu mkononi, nikatoka kwa kujiamini, mbaya mbovu. Acha nilie kwanza jemamie.
Nilikutana na Khalidi wa Mama Monica akiwa kavalia gwanda lake. Nilitetemeka, nikapambana kumsalimia. Shikamoo. Shi na wewe, Khalidi alijibu akiwa kakunja sura yake. Sikutaka hata nijazie watu jamani, vile unaonekana mpambanaji kwenye macho ya watu. Nilimkaribisha ndani. Daktari Jema, unawezaje kucheza na akili yangu mbwa wewe? Eti ukujua kama ni mie na akili nyingi kuliko zako. Hizo picha ulizokuwa unatamba nazo kwenye mitandao, dada mmoja wa Nigeria, jina lake Bianca. Na ule mwanaume ulimposti kwani mjomba wako marehemu wa raia wa Sudan, jina lake anaitwa Masudi. Halidi aliongea. Mimi ni kulia tu. Kumbe sura yako ndio hii na uso wako kama mkaa na lishepu lako baya. Nisamee, ni njaa tu, lakini wewe ulinidanganya kuwa ni mfanyabiashara pia. Kama ungekuja Arusha ndio ungeona uhalisia wangu. Inaonekana umeshazoea kucheza na akili za watu. Siumii kukutumia hizo hela, kinachoniumiza hapa ni kwa nini umenidanganya na kwa nini usingesema tu ukweli kuwa una shida ukasaidika. Sasa leo nitakukula mbele na nyuma, baada ya hapo nitakutia ukilema. Mie huyu nilizidi kulia kwikwi na makamasi alikuwa anatoka mfululizo. Halidi alikuwa hatanii, eti alirarua mavazi yangu. Nilikuwa nadhani kwamba ni utani, lakini alikuwa anamaanisha. Nilikuwa radhi anibake, lakini sio kunijazia watu au kunifikishia kesi yake kwa Mama Monica. Nyie, nani yake ilikuwa kubwa. Vile ilikuwa ni muda mrefu nilikuwa sijatembea na mwanaume, nilijikuta nikiomba nisamehewe, lakini haikuwa hivyo. Mwanaume huyu hana hata huruma, aliweka yote. Sikuwa nasikia raha yoyote ile kwa sababu nilikuwa nawaza akimaliza atahamia nyuma. Alimwaga bao lake la kwanza akaunganisha. Katika mbwa wewe, Halidi alinilazimisha. Mie huyu nilianza kukatika viuno, japo sikuwa na furahi chochote, lakini ilinilazimu kukinyonga kiuno. Niliponyonga na nyonga tu, ila hamna ninachofurahia. Nyonga, nyonga mama. Mwanaume huyu hakuwa na dalili ya kufika kileleni. Nilipotaka kupumzika alinipiga kofi la uso. Hatimaye alifika kileleni. Na pia yeye alifika nikiwa nimechoka sana mimi. Nimkodolea macho nikiwaza kuwa kama kafika anamia kwa mpalange. Mbwa wewe na hiyo kei yako nyeusi kama mkaa. Usije kurudia kabisa kucheza na akili ya viumbe wanaoitwa binadamu. Kuliko wewe uwe tapeli wa mtandaoni, ni heri uwe mchawi, Halidi aliongea huku akijifutafuta na shuka langu jeupe. Baada ya kumaliza alivaa gwanda zake, alinitengea mgongo ili aondoke, lakini sijui alifikiria nini. Alinirushia noti za 10,000. Sikujua hata ilikuwa ni shilingi ngapi. Mie huyu tena sikutaka kutumia hata senti yake, nilizikataa. Mbwa wewe unakataa pesa, Halidi aliongea akataka kunikanyaga na buti lake. Nachukua pesa uniue, nilijitetea. Halidi alisepa zake. Nilifunga mlango kisha nikalala sakafuni. Nilifungulia sauti kubwa ya mziki. Nilitaka kulia bila watu nje kusikia. Ndio huyo mimi ni tapeli, lakini matusi yake kuhusu kei yangu, muonekano wangu yaliniumiza sana. Mawazo ya kwenda kwa mtaalamu mwingine yalinijia. Sikuwa nataka kitu kingine zaidi ya kumfuta kumbukumbu kuhusu Halidi. Niliingia bafuni nikaoga, nilibeba noti yake alionipatia. Naelewa nikifika kwa mtaalamu lazima ataomba chochote kitu. Siku ya leo ilinilazimu kuvaa juba pamoja na nikabu. Sikutaka kuonekana kabisa machoni mwa watu. Na hata hivyo kuna namna nilikuwa nahisi aibu, yani kama vile watu walikuwa wananiona nilivyokuwa nasurubishwa. Nipeleke kwa mtaalamu wako ulionipeleka siku zile, nilimwambia dereva bajaji. Sikuwa nikimjua wala yeye sikuwa na uhakika kama ananijua. Usijali, leo naona umemwacha shoga yako nyuma, au ndo ubaya ubaya. Sikuwa na hamu Sina hamu na mashoga mie. Ongeza mwendo tu. Bajaji ilikuwa inakimbizwa sana. Tulitumia saa nzima kufika kwa mganga mwenyewe. Kulikuwa na foleni sana. Ilibidi niwe mvumilivu. Baada ya zamu yangu kufikiwa niliingia. Katika swala la kujieleza kiufupi niko vizuri. Usiwe na shaka, kila kitu kimeisha. Sahau kuhusu hivyo vitu. Mtaalamu huyu alinihakikishia vema, mie huyo niacha kicheko. Niliweka pesa kwenye kibuyu kwa ajili ya mizimu wanaoenda kufanikisha swala langu. Kwa kuwa jambo langu lilikuwa limetimia, sikutaka kukaa eneo lile, niliondoka zangu nikiwa mwenye kujiamini. Nilipita sokoni na kununua zangu kuku